Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Harmonize sasa ameamua alipue kabisa kuhusiana na issue nzima ya ule wimbo wake ya Wapo.
Wapo.
Ule wimbo bwana, mle kwa ndani kuna verse ambazo zinasikika kwamba kama baba na mama ndo nguzo za dunia, basi wapende wote.
Za dunia.
Sio mmoja analia mmoja anacheka, au sio?
Sio wa kike. Kwenye ule wimbo amesema sio wa kike anachekelea afu wa kiume analia, anateseka, unaona vitu kama vile. Kwa maana yake pale mwanzoni watu sawa ilikuwa na utata fulani hivi na watu wakahisi kwamba hii verse itakuwa katungiwa mwamba ambao ni Diamond Platnumz, kwa sababu aliweza kutaja wa kike anacheka afu wa kiume anateseka.
Anateseka.
Kwa maana yake akasema nani ambaye mamake au kwa haraka haraka msanii wapo wengi wakaanza kubashiri kwa sababu maisha kama hayo ya kwamba mzazi mmoja anakuwa anakula burudani lakini mzazi wa kiume anakuta au yaani hivyo maisha yapo mengi sana hadi huku mtaani tunaishi nao wengi duniani, yani wapo, zipo hizo issue.
Wakaanza kubashiri hivyo. Yeah.
Sasa watu moja kwa moja waenda kutafasiri kwamba ni kwa Diamond.
Kwa dongo kwa Diamond.
Kwenda kwa Diamond kwa sababu wanamuona mama Dangote kidogo maisha burudani, lakini huyu hapa mzee wake unaona maisha na yeye ni burudani lakini hayafanani na nani?
Da. Ya Mama Dangote.
Ya Mama Dangote, kwa sababu kama mtu ana sehemu yake ya kuishi, sio kama analala mtaloni, hajawahi kuja kuomba kitu kwa mtu kama anataka leo lipa kulala, anaishi kwake, ana wapangaji nini fresh, anakula burudani, anafanya zake biashara ndogo ndogo, maisha yanaendelea. Kwa maana yake maisha hayalingani na nani? Ni ya Mama Dangote. Mama Dangote inaweza kama maisha yake yako classic sana kuliko ya Baba Dangote. Au ya Baba Dangote hatujui nyuma pazia, akuta na maisha burudani. Kwa sababu sio kumuona mzee Dangote, mzee Abdul akachoka choka. Hata unaenda kumfanyia interview unakuta tu kang'aa nini fresh nini, kapia kanzu yake ya gharama ya 50,000. Lakini watu itafasiri kwamba hilo dongo linaenda kwa Diamond.
Kwa Diamond. Sasa ilikuwa ni fumbo.
Ilikuwa ni fumbo watu walijiongeza.
ambalo Watu walijiongeza, au sio?
Yeah.
Lakini jana bwana ameamua kulipua sasa.
Jana bana, unajua mimi jana nilibahatika kwenda kuangalia mpira. Lakini nafasi kubwa sana waliwapa wachambuzi wale wa mpira wakashindwa kutuonyesha uwanjani. Yaani uwanjani walikuja kutuonyesha Harmonize akiwa ana perform tu kidogo. Sisi ambao tukuhudhuria uwanjani, tulikuwa tunaangalia kwenye ma TV. Walikuja tukuonyesha tu Nandy nini anatoka nini, baadaye anakuja na Harmonize naye akaonekana kidogo tu mwishoni anamalizia malizia. Kwa hiyo sikujua kinachoendelea ni nini. Mwisho wa siku kumbe Harmonize kalipuka mambo mengi sana.
Kalipuka. Harmonize ameweza ku hebu tusikilize kwanza, maana tusiwaongeaji sana.
Yeah, sure.
Hebu sikilizeni nyewe wenyewe ambavyo Harmonize hapa kaweza kuimba.
Baba na mama ndio nguzo ya dunia, watunze. Sote Dangote nalia, mama Dangote anacheka cheka. Kuna watu.
So kama ambavyo unaona, aisee ameamua kulipua.
Kwa maana yake alikuwa ameliongea ni kweli namlenga Diamond.
kwamba lile fumbo ambalo mimi nililiimba ilikuwa inamlenga Diamond.
Kwa maana sio mama, yani sio tena baba.
Kwamba sio baba, sio baba Dangote.
Sio baba Dangote, sio baba Dangote, anasema si baba Dangote analia huku mama Dangote anacheka.
Ameanza na mama Dangote. Analia.
Yani hapo ndio ujue sasa ni hatari sana ndugu yangu. Au kwamba anamaanisha kwamba anataka kutufumba tu kwamba eti mama Dangote sio mama Dangote mwenyewe, ni anaongelea Dangote wa Nigeria, tajiri mwenyewe. Au kwamba mimi hapo sikumtaja Diamond, nimemtaja mama Dangote na ambaye yuko Nigeria mwenyewe, aliko Dangote mwenyewe, bosi bilionea, na sio Diamond.
Mama Dangote.
Kwa hivyo Diamond toka, Kwa hiyo wewe, Harmonize kamua kujiachia kwa sababu kutaja kabisa kwamba sio baba Dangote analia, mama Dangote anacheka. Kwa watu unamtaja mama wa watu hadharani hivyo, alafu na baba wa watu. Kuna watu wengine kwa wajui ule wimbo maana yake ni nini.
Yeah. Yeah, angebakiza fumbo.
Alafu pale unajua pale kuna watu wengi sema, kamda si unaona Harmonize, nilikuwa naambia. Nilikuwa naambia ule wimbo kamwimbia Diamond, si unaona leo kasema. Kwa unajikuta tena anaanza kutengeneza vitu fulani kwa watu. Sema, si unaona leo kamchana live. Changamoto sana ndugu yangu muziki sasa hivi uliko unakofika.
Yeah.
Kwa Harmonize ameamua kufunguka.
Sasa wambea bwana.
Sasa unajua mimi kwanza Alafu mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja.
Wambea si wakaona?
Sasa kwa ni makubaliano kwamba tufanye vitu kama kiki, kwa sababu unajua ukiangalia tulianza ile Januari mwaka 2021 ambao tupo nao mpaka sasa hivi. Harmonize aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Diamond na
Kwamba kila kitu ambacho mimi nakifanya ni kutaka tu kukuonesha.
don't take like serious. Yaani usichukulie kama serious hii issue hii.
Kwa ni makubaliano labda.
Mimi na sasa labda lakini sasa Mbona makubaliano mengine yanakuwa sio ya kishikaji? Kwamba Diamond mimi nakupenda sana, we ni my brother, si nini nini, mpaka sisi tunaona tattoo bado ipo anaishi nayo. Lakini sasa unajua kidogo kama kile mashabiki Diamond anaweza kuchukulia labda tu kawaida. Lakini kwa mashabiki zake ambao ni mashabiki wa Diamond wakamind, asema ni kumbe jamaa anadharau hivi. Yaani kumbe jamaa yuko hivi na hivi na hivi. Kumbe sisi hatujui si nyuma pazia ipoje, haya mambo yanaendaje.
Yeah. Yeah.
Unajikuta ni makubaliano yao kwamba bana fresh tu, kwa sababu huenda au Diamond aliposema kwamba kaa peke yako brother, soma ujumbe utaelewa nini namaanisha.
Chafua tu.
Ile Harmonize alimwandikiaga ujumbe ile wa tarehe moja ile wa kumwambia Diamond anamkubali sana. Labda Diamond hakusoma na au Harmonize aitegemea kwamba akishasoma ujumbe ataicheka ta DM au atanipigia simu nini tuongee nini mawili matatu. Diamond akazinda. Labda kuzinda kule Konde Boy alichukia. Kwa maana yake mimi nimejitangaza kwamba mimi nakuaminia alafu umenikaushia, si ndio mwanangu eh? Umenikaushia kabisa yani, si ndio? Umechinjia baharini. Kwa akasema basi wewe ngoja sasa. Ipo siku nitapata kashoko kokote mimi nikuamshie. Ipo siku.
Sasa wadaku bwana zameweza kuiona.
Kabisa.
Huyu hapa ameposti na kusema kwamba Harmonize ni mchokozi. Kwa hiyo kaamua kutaja na majina kabisa.
Yani ili watu wajue kwamba alikuwa anamlenga ni nani, okay?
Mlengwa ni huyu. Huyu hapa akasema kwamba kaona watu hawashangilii, akaona bora aingize wazazi wa watu. Kwa kwamba mimi sioni shida, mbona Diamond alimwimbia Harmonize kuwa Mwarabu alitoka na Sara. Kuna mwenye anasema kwamba Harmonize kijeba ni mchokozi kweli kweli. Sasa kwamba anachokitafuta atakipata tu. Mwingine anasema kwamba anacheka cheka. Kuna mwenye anasema kwamba atarogwa haki, sijapenda walai.
Watu mashabiki atarogo warai.
Kwamba atarogwa? Atarogwa haki, sijapenda walai.
Hajapenda kwa sababu unajua kuna watu wanasema sasa anamtaja mama wa watu mbele ya watu hivyo wengi. Unamtaja si mara kwa maana yake kuna watu mle, kwa hiyo watu wanasema kwamba kuna watu mle uwanjani wapo wengi sana. Kwa sababu unaposema kwamba unamtaja baba wa watu kwamba analialia alafu mama anachekacheka, anakuwa maana yake kwa watu nakuwa sio ushikaji. Lakini sisi hatujaona ni mbinu za muziki ufike mbali.
Huyu hapa anasema kwamba kwani jamani hapo anaimba nini? Kiki ni mbaya mno. Kwa sababu kwamba ila huyu jamani mchokozi, kawataja kabisa majina lo. Kwa sababu kwamba majina gani tena? Kwa sababu kwamba achana na watani wa jadi aisee. Kwa sababu hapa pia utani hapa upo. Harmonize si Yanga.
Alafu mwingine Simba. Lakini sasa utani wa hivyo
Sonaga Haji Manara anavyoalipua wana Simba, wana Yanga.
anawachana live. Lakini sasa hapo ndugu yangu sometime changamoto, Unaangalia sasa na utani uje, utani unafaa hapa?
Huyo anasema kwamba I like Harmonize, lakini siku hizi haeleweki kabisa. Mara andike hapa kumsifu Diamond, akipanda jukwaani anampiga vijembe. Sijui ni bangi au nini. Kwa sasa kwamba angemDM sio jukwaani. Hemu kuwa serious basi. Huo anasema kwamba huyo anataka tu kiki. Kwani wakati yupo WCB kwamba alikuwa karibu naye zaidi, mbona hakumwambia? Wataalamu wanashauri hata kama ni wewe uko na mtu wako wa karibu na akazingua, usimkosoe mbele za watu, tafuta time mwambie.
Sio kwa watu.
Kwamba watu wamerejelea kwamba kama ilikuwa inamuhumu hiyo kitu, maana yake kipindi yupo WCB pale alikuwa na uwezo wa kumwambia.
Alikuwa anaweza kumwambia kwamba ise, unajua nini blaza, haya mambo sio poa. Kwa nini usifanye hivi na hivi na hivi eh? Blaza sio fresh. Mkaa ongea na mzee, ongea na mama nini, ajenge fresh. Hapo fresh, lakini hivi mbele za watu kidogo inaleta ukakasi fulani hivi ambao sio mzuri.
Okay.
Kwa hiyo sio watajua wenyewe kwa sababu ni wasanii, alafu mtu na mdogo wake wenyewe wanajua walikotoana gani mpaka wanajua walikotoana mpaka akawa msanii mwenzie.
Yeah. Mtu na mtoto wake. Eti wanajuana walikotoana hadi.
Sasa unajua wana kila mtu anambia mimi Diamond alinibeba nini, kwa hiyo wanajua alimkuta wapi akambeba. Acha sisi tusiwaongeaji sana kuhusiana na hili swala la hili bifu, japokuwa sisi tunaleta habari kinachoendelea huko mtandaoni.
Right.
Hatuna maneno mengi.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.